Yaa Salaam TV.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimmiminikie kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuazima uhai huu tulionao muda huu, baada ya kutuazima afia na neema ya fursa ya wakati, neema ambazo pamoja na nyingi nyinginezo baada ya kuzitumia pia ametuwezesha kufika hapa kwa taufiki yake. Tupo kwa ajili ya kuhui adhikra sanawia, kumbukumbu ya kila mwaka ya kuikumbuka baraka yetu, neema yetu aliyotubariki na kutuneemesha kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo mudiri amekwisha itaja ya Al-Allama Al-Sheikh Muhammad bin Abi Bakri Al-Burhani. Kwa sisi hatuna tabu na jambo hili, kwa sababu ni jambo tulilolipokea kutoka kwa wenyewe wanawazuoni wenye nasaba ya elimu inayoanzia kwa wenyewe kama sio mwisho, lakini ikahitimisha hadi kwa Mtume Jibril hadi Mwenyezi Mungu kama sio mwanzo wake, jambo ambalo linatufanya tuamini kwamba urithi huu wa kila baada ya mwaka tukae tuwakumbuke wao walioturithisha, vile vile ni urithi wenye silsila ya mapokezi kutoka huko tulikopokea mpaka kufika kwao, na wao wakatuachia sisi. Twataraji urithi huu mzuri utakuwa wenye kudumu na wenye kuendelea. Nitakuomba kwa heshima yako mudir na baadhi ya mashehe Al-Allama Sheikh Uthman na baraka yetu nyingine ambayo Mungu anatuachia hii loketi juu ya kiti. Sisi tunaposema baadhi ya watu husema si wale wale, japokuwa marehemu mzee tulioketi kandoni mwake siku ya leo alikuwa akisema katika uhai wake kwamba haya tunayoyafanya hatuyapati kichwa mchunga tu, bali yana tegemeo za kielimu kutoka kwa mashehe al-A'lam. Sasa kwa mudir, nilikuwa baadhi ya mambo yangu ya kiofisi, kulikuwa kuna jambo nimeulizwa, nikawa nimewasiliana nao, lakini nikapitia katika jambo linalofanana na hili, nikasema hili zuri hili, sikukwambia Lakini nikaweka nia kwamba kama nitapata nafasi ya kuwa msemaji katika shughuli ya leo, basi nitaomba nami niliseme wale wanaoamini fatwa za mashehe zetu wanaamini, lakini wale wasioamini wanaosema ndio hao waone kumbe fatwa hii si ya wasomi wa Shamsil Maarif tu, si ya wasomi wa Kamta tu, si ya wasomi wa Tanzania, wala si ya wasomi wa BAKWATA tu, kama wanavyosema wasemaji wanatuzungumza na maneno ya ovyo ovyo, bali kumbe ni fatwa za kielimu. Darul Ifta Misriya wana kawaida kukaa kila baada ya muda fulani, kama zilizo Darul Ifta nyinginezo za nchi mbalimbali, katika kupitia masala mbalimbali yanayohudhurishwa kwao yanayohusu masala mbalimbali ya kidini. Wanaketi mabwana wakubwa hao, nitaomba Dr. Samir mudiri wetu uniridhie nipitie haraka haraka maneno yao. Kikao cha tarehe 7 mwezi wa 10 tarehe 20, na kikao hicho kitakaririwa tena mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu tulionao. Swali linasema: lililohudhurishwa mbele yao, swali lilikuwa linasema: uridu an as'ala an fatrati al-arba'in was-sanawiyya ba'da al-wafa, kwamba mimi nataka kwamba niulize kuhusu kipindi cha siku 40 na kipindi cha kila mwaka baada ya kufa huyo mfadhi. Haithu a'raf anna fi wasati Europa, ninapojua kwamba katikati ya nchi za Ulaya, fi Misra, na katika nchi ya Misri, yaqumu nnasu biqiraati alkathiri min alquran wa yuqaddimunaha biihyai dhikra al-arba'ina was-sanawiyya haythu ya'taqiduna anna ruha al-mayyit tamkuthu ala al-ardi limuddat 40 yawman, fama huwa ra'yukum al-karim. Swali lao wanauliza hivyo. Nachelewa kutafsiri kwa dhiki ya wakati, kwa sababu najua jilsa hii ni jilsa ya wasomi wanaelewa tafsiri yake. Jawabu likaja: qira'at al-Qur'an ala ruhi al-mutawaffa wa hibati thawabihi ilayhi amrun aqarrathu umumu adillati shar'i al-islami, kwamba kusoma Qur'ani juu ya roho ya mwenye kufa na kutoa zawadi thawabu zake ni jambo linalokubaliwa na dalili zote za kisheria za Uislamu. Wattafaqat alayhi kalimatu al-fuqaha min al-madahib al-arba'a al-fiqhiyya al-matbu'a, jambo ambalo limepatana juu yake neno la wanazuoni wanaotokana na madhhabu za kifiqhi nne zinazofuatwa. Wa huwa al-hadiyatu al-qayyimatu allati yuqaddimuha al-hayyu lil-mayyit, na hiyo ni zawadi madhubuti, zawadi iliyo nzuri ambayo alitanguliza aliye hai kwa maiti, kama yaqulu Imam al-Qurtubi fi Tadhkira, kama asemavyo Imam al-Qurtubi katika Tadhkira. Wala mani min hadhihi al-qira'a fi ayi waqtin, kama annahu la mani aidan min tahdidi yawmin muayyanin li hadhihi al-qira'a, kama ilivyo kwamba hakuna jambo lenye kuzuia kusoma katika wakati wowote, kama ilivyo hakuna jambo lenye kuzuia pia kuweka siku maalum kwa ajili ya kisomo hiko. Falam yarid fi shar'i al-islam ma dhalika, haikupokewa katika sheria ya Uislamu jambo linalozuia kufanya hivyo.
Wa innama shar'an an yakuna hadha al-yawm yawma azain akhir akhir, hakika ya kuzuiwa kisheria ni kwamba siku hii kuifanya kuwa ni siku ya maombolezo mengineyo, tajaddadu fihi ahzan, zarudiwa upya huzuni katika siku hiyo. Wa yusnau fihi, na yafanywa katika siku hiyo kama yusnau fil azaa, kama inavyofanywa katika zile siku za msiba, zile siku tatu. Faqad naha nabii sallallahu alaihi wasallam anil azaa ba'da thalath, amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya tazia baada ya siku tatu, tajanuba tajdidi lhuzni, kwa ajili ya kuepuka kurudisha upya huzuni. Kama annahu yahrumu aidha, kama ilivyo ni haramu pia an takuna iqamatu hadha al-yawm min amwali al-kuffar, kama vile ilivyo ni haramu pia jambo hili kufanya katika mali zilizofungwa kwa ajili ya marehemu wa marehemu huyo. Hawa ni wanazuoni ambao wameketi siku hii niliyotaja fatwa ndefu, lakini kwa dhiki ya wakati na kwa kuwa mbele yangu wako wasemaji wengine nisichukue wakati wao, wametoa fatwa hiyo katika kikao chao cha tarehe nilizotaja. Hili litushajiisha sisi kwamba hili ni jambo la tuendelee kuwakumbuka wazee wetu, mashehe zetu, wazazi wetu, walimu wetu, kila mmoja kufanya hivi, kwa sababu ni jambo ambalo kumbe sheria ya Uislamu inakubali. Lakini pia inaonyesha kuwa mojawapo kwa sisi tulipoachiwa jambo hili, tuliachiwa jambo la wanafunzi wenye elimu ya uhakika, elimu yenye kutegemewa. Mwisho, ewe kwa kuomba shekhe wetu ifanye kaburi yake hii tunazunguka, yeye pamoja na mdogo wake Sheikh Rashid bin Abubakar Burhani na wote waliotangulia katika mashehe zao, makaburi yao yajalie Mwenyezi Mungu yawe na bustani katika bustani za pepo. Twajilinda kwako Mwenyezi Mungu, kaburi zao zisiwe kama shimo miongoni mwa shimo za motoni. Ya Rabbi, twakuomba tukutanishe sisi na wao pamoja na Habib Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ahli jinan, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa Salaam TV.